Breaking news kutoka Wizara ya Afya inasema wagonjwa wapya 14 waongezeka na hivyo idadi kuwa 46. Wizara inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa 14 wa corona nchini na hadi kufikia 46 kutoka 32 tuliowatolea taarifa awali tarehe 10 Aprili 2020. Wagonjwa wapya 14 wote ni Watanzania, na kati ya hawa wagonjwa walioko Dar es Salaam ni 13 na mmoja yuko Arusha. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya na ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu wa wagonjwa unaendelea. Kwa mara nyingine, serikali inarudia tena kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali na hususan kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo na lazima. Sofa, tuendelee kukumbushana mambo ya msingi ya kuzingatia katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa corona. Cha kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, na unaweza pia kutumia vitakasa mikono ama sanitizer. Cha pili, kumbuka kutumia barakoa pale inapobidi, lakini pia kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Tatu, hakikisha unaweka umbali zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama hauna mizunguko ya lazima zaidi, lakini pia tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kuzipata hizi na nyingine nyingi zaidi.